Mwanangu, Zahara iko wapi?
Abe mama. Nahisi takuwa amepumzika chumbani kwetu.
Haya, mimi na maneno nataka niongee na wewe, maana naona tumebakisha wiki moja tu ya ndoa yako. Nafikiri nitakupeleka kwa kungwi kutokana na tamaduni zetu zilivyo, lakini kwa ninavyojua mimi kungwi mkubwa ni mama. Mama ndiyo kungwi mkubwa wa binti yake. Anaanza mama kumfundisha mwanawe, kungwi anaenda kumalizia. Mwanangu, unaolewa, unatoka kwangu, unaenda kwenye familia nyingine. Kule utamkuta mamako, utamkuta dada yako, utamkuta babako, kila unaishi naye kule kule utamkuta. Lakini nataka nikupe zawadi kidogo ambayo itakufanya wewe uende kuishi bila ukakasi. Wauona uungo? Umeuona eh? Uungo una kazi nyingi, lakini ungo huu wapepetea mchele. Nataka nikupe huo mchele sasa na saba ya mchele. Ule mchele ndio maisha yako wewe. Ungo ukishatia mchele wako hapa mwanangu, utapepeta zitatoka pumba. Hapa hapa utapata chuya. Kwenye ungo huu huu utapata chenga. Kisha mwanangu utapata mchele, utautia kwenye sufuria, utampikia mume wako. Ile chuya iheshimu mwanangu, chuya ndio mkweo, maana asili ya mchele ni chuya. Chuya ile mwanangu, ukiichambua ukiweka vizuri, utaitwanga, utapata mchele mwingine, utapata faida. Lakini mwanangu, chuya usipoichambua vizuri itakuja kusakama, usijue nini cha kufanya. Mkweo ni mtu wa kumheshimu sana, mkweo ni mtu wa kumpenda sana. Mkweo kamfanye ni rafiki yako, usimfanye ni adui. Lakini hizi chenga nazo zihifadhi, usizimwage mwanangu, ni akiba hii ya kesho. Ni wifi zako, wifi zako wale ni chenga mwanangu. Utakuja kosa chenga zile, ukoroge uji unywe na mumeo. Wale wifi waeke akiba, usiwamalizie maneno wifi zako ukawafanya kama ni maadui yako. Wifi yako ndo utakuja kukaa naye kwenye kikao mkapanga mambo yako. Wifi yako anaweza akakutengenezea nyumba yako ikawa nzuri endapo utamheshimu na utamhifadhi. Lakini nimekwambia utapata pumba. Zile pumba ni marafiki. Wakiona kile kizoleo pale na lile fagio, zile pumba ukimaliza mwanangu zifagie. Yaani ukitoka hapa nyumbani ndio zile pumba zifagie mama. Zifagie, kazitupe jalalani, usizikumbuke tena. Kutoka sasa hivi rafiki yako ni mumeo, rafiki yako mwingine ni mkweo, shemeji yako na wifi yako. Lakini narudi tena, utakuta jiwe humu mwenye mchele mwanangu na mwenye ungo, utalitoa jiwe utalitupa. Jiwe mwanangu ni huyo huyo rafiki. Ukimtia humu mwenye mchele wa mumeo, kama hata kung'oa jino mwanangu atakung'ata ulimi. Marafiki achana nao, uende ukamheshimu mumeo. Mume hazoeleki. Mume kila siku akitoka hata akaenda dukani akirudi ni mpya. So umeenda kwa mwanangu, umekaa wiki moja wiki mbili, mumeo ushamzoea. Mumeo kila siku mfanye mpya. Ukimfanya mpya mumeo kila siku, atakuwa mpya na ndoa yako itakuwa mpya. Usimjengee mazoea mumeo ya kupitiliza. Sijui umenielewa mwanangu? Kitanda sio mahakama. Sije kitanda chako ukaenda kukifanya mahakama. Kitanda kina mambo mengine lakini sio mahakama. Kama una mahakama yako kamalizie pengine, lakini sio kitandani. Umegombana na mumeo, umeambiwa maneno na marafiki zako, Usimngoje mumeo akala ukamwambia kapa kwenye kochi tuongee, ukamsubiri kitandani. Mama, utazalisha kesi nyingine. Umekutana na shoga yako huko kakueleza maneno, jirani kakueleza maneno. Maneno yako yaseme pale chini mwanangu, kwenye mswala, kwenye mkeka, kwenye godoro huko, lakini sio kitandani. Maneno ukiyaleta kitandani, hiyo kesi yako unompa mumeo, wazalisha nyingine hapa hapa. Umenielewa? Naomba unielewe, unisikilize, usende kunitia aibu. Usende ukanitia aibu. Huko ukifika utaambiwa maneno mengi sana. Lakini mimi kama mama nakupa haya machache. Hii ninakupa mwanangu ni hazina, itaenda kukusaidia. Itaenda kusaidia. Marafiki waishie mlangoni mwanangu. Sio marafiki mpaka chumbani kwako. Chumba chako kisiwe ni kijiwe cha kuzungumza habari na marafiki zako. Kiheshimu chumba pia kile chaheshimiwa. Si unaziona ngao hizo zilizokaa kwenye chumba? Huyu ni mumeo, usikubali akaingiwa akapigwa pigwa mawe. Kwa hiyo muheshimu chumba chako, sio kiingie ingie kila mtu amuingiza ndani, karibu ndani, karibu ndani. Mwanangu, acha. Mwanamke hapandi kwa mumewe ashuka. Mumeo hata agombe, unachotakiwa wewe ni kunyamaza zaidi ya kuomba samahani. Usije ukasubutu kumjibu mwanamme, mwanamme ajibiwi. Umenielewa vizuri? Ukavumilie shida na raha, ukawe mvumilivu. Mwanangu, uwe na upole kama ua. Ua linapowekwa ndio hapo hapo alisogei. Lakini pia mwanangu, ukawe na busara kama nyoka. Maana nyoka unaweza ukaishi naye ndani na usijue kama kuna nyoka. Asikung'ate, asikufanye chochote, uko naye humo ndani ya nyumba. Mpaka siku ukimwona hakuna nyoka, kumbe ana mwaka mzima. Sasa mama, ukawe kama nyoka na ukawe mpole kama ua mwanangu. Mwanamke mstamilivu ndio mwenye taji. Ukavumilie yote. Mimi sina mengi mwanangu, niishie hapo. Mimi nakutakia ndoa njema, nakutakia maandalizi mema mwanangu. Ukifika kwa kungwi, huwe mtiifu na uiname na usikilize, na ya kuingie kichwani uyashike. Maana watoto wa sasa mkifika kwa makungwi hamna cha kusikiliza, kazi ni kuchati. Ukitoka hapo sikuambiwa maneno, kumbe maneno umeambiwa umeyatupa pale pale kwenye mkeka. Kwa nakuomba mwanangu, nitatoa vitu vyangu nitapeleka kwa kungwi, ukamsikilize kungwi kwa makini kila hatua anoifanya, kila anachokisema. Umenielewa mwanangu?
Asante mama kwa maneno yako, asante kwa busara zako. Niseme tu mimi nimekuelewa na nikuahidi maneno yako yote ulioniambia hapa mimi nitafanyia kazi.
Haya, inshallah mwanangu, kila la heri
Kwa hiyo naona kama nikuache, maana muda umeenda sana.
mwanangu, hamna neno.
Upumzike.
Haya haya.
Usiku mwema.